Ninashukuru Mungu kwa sababu kama vile nimewaambia mimi nawapenda sana. Kuna fans mmoja wangu alinipigia simu na akaniambia, "Mchungaji, kuja tu unione, kuja tu unione, kwa sababu nilichomeka na vile nimechomeka niko chini." Matazamaji wangu mpaka nikasema, wo, kwani wamechomeka aje? Sijui vile amechomeka, na juu nimekuwa na kukimbia mbio ya kuhubiri Injili. Sasa nikasema leo nitaacha kila kitu, hata wale nilikuwa na appointment na wao niwaambia wanipe ruhusa niende nikaona huyo msichana. Kwa hivyo ako Ruiru, na ndio sasa najipanga kwenda, naenda kumwona Ruiru, na najua Mungu atamponya kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Kama vile mnaona ya kwamba akisema ati ako chini, ninajua hata maybe chakula ni shida. Kwa hivyo nilikuwa naonelea niende leo na nikaweze kumuona na nione vile ako, nione vile anaendelea, na najua Mungu atatenda mambo makuu, atamponya, ni kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na kama vile mnajua, hauwezi ukaenda kwa mgonjwa bila ka shopping. Sasa ndio nilikuwa naambia camera director wangu, twende tu tukafanya ka shopping ili tukaweze kuona huyo mgonjwa, na Mungu atazidi kutubariki. Tuko na supermarket iko around me, ndio nataka twende, director, twende tukafanya ka shopping na tuende tukaone huyo mama, na Mungu atazidi kuwabariki. Kwa hivyo Mungu abariki sana, awatende mema na azidi kuwalinda. You will continue subscribing, share, comment and like, na Mungu atazidi na kuwabariki. Nawapenda sana, muendelee kuona harusi, muendelee kuona chochote natuma pale, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu abariki sana na azidi kuwatenda mema. Bye bye. Tukionana kule super nikifanya shopping. God bless you.
Omba kidogo.
Haya, Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu wengi wako na matatizo, Mfalme wa falme. Wengi wanapitia, wengine wako na depression, wamegongwa na depression, wako chini. Wengine ni wagonjwa, wengine ni hali ya mahututi. Bwana wa mabwana, nakuomba ukakumbuke watu wako, ili Bwana, wale wanapitia katika changamoto wakaweze kukuona katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu huyo ni mmoja anatuambia kuungua na moto. Wengi najua wako katika hiyo status, na najua ya kwamba Bwana utawakomboa, utawainua, utawaponya kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu wengine wanapitia rejection. Wacha Bwana ukakumbuke watu wako kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni Alfa na Omega. Pokea sifa na utukufu, Mfalme. Wengine wako Gulf, wana matatizo hata ya kulipwa mishahara. Jehova Jireh, kama vile uishivyo milele. Bwana wa majeshi, onda ukaangalia watoto wako, ukawapiganie wakiwa nchi ya mbali, nazo sifa na utukufu zitakurudia. Wengine wako Amerika, wengine wako Germany, wengine wako Italy, wengine wako South Africa, Dubai na Australia na kwingine kwote, India, kwote Israeli, wapi. Na najua kwamba Bwana utakumbuka watu wako. Bwana wa majeshi, inua watu wako Bwana, wapatie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa sababu wewe ni mwema. Pokea sifa na utukufu. Nafunika watu wako na damu ya Yesu Kristo, kule adui akawaona. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Amen. Bwana awabariki sana, azidi kuwatenda mema. Bye bye.
Na cameras, eh? Mana kamera uko sawa?
Haina shida.
Haina shida, si ndio?
Mm.
Kwa sababu sometimes tunatakanga kufanya mambo.
Sasa sasa mko vizuri?
Niko poa.
Niko na maboys wangu,
Poa.
Eh.
tumetoka job, kaambia hivyo tuko
Sawa mama, mnakaribishwa. Mm.
ni tutakuja hapa sasa.
Mnakaribishwa and feel free. Poa.
Eh.
Nimekutafuta sana. Unajua nakuona sana. Nasema siku nitapata huyu Pastor Nancy.
Ndio huyo Pastor Nancy amekuja kwanza na makamera hapa sasa.
Mungu naye amefanya ile kitu eh.
Eh, yeah.
Huwa nakufuata sana, nasema tu siku nitakufikia.
Uh-huh.
Mambo itakuwa sawa.
Okay.
Mm.
Unaendeleaje?
Ah, naendelea tu hivyo mama, uchungu nini.
Mm. Chai kuchoma aje? Sijui tuko sawa?
Naweza mkaribia?
Naweza karibia.
Nimkaribia tu kidogo.
Ndio sauti iweze kunini?
Sijui kama ukiketi hapo itakuwa sawa.
Iko tu sawa.
Itakuwa sawa.
Kwa msichana wangu acha nikalie tu.
Karibu. So niliteleza tu.
Mm.
Sasa after nimeteleza hivyo, si nikaanguka nayo.
Mm-hmm. Ukaanguka sasa ika nini?
Mm.
Eh? Eh.
Ilikuwa tu hivyo
We, devil is a liar.
sana.
Eh, shetani mbaya. Umeenda hosi?
Ilikuwa last Friday.
Mm.
Nikaenda hospitali.
Mm.
After that kuna dawa zingine pale nikatafutiwa eti ni mafuta ya bunduki.
Mm. Mm-hmm.
Mm.
Oh, yeah, hii inakuanga mzuri sana na nini na mtu aki nini.
Aya. Sasa nikaambiwa nikitumia hiyo itanisaidia.
Mm. Mm.
Sasa najaribu jaribu kuitumia.
Mm.
Mm.
Lakini si Mungu ni mwema.
Amen.
Uso haujaguzwa. Hey, God is great.
Mm.
Unajua umekuwa ukinipigia simu, nimekuwa na kazi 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 kazi.
Mm. Lakini nashukuru Mungu kwa mwepesi akini Mungu tu akubariki. Unajua si rahisi. Hata nisema we, ukinipigia asubuhi simu nikasema kweli Mungu.
Eh, eh,
Ukiona hiyo mama Nancy, uko mwepesi mama, Mungu tu akubariki.
eh. Si unajua nimeitwa kwa sababu ya kila mtu, sijaitwa tu kwa sababu ya wale wako nazo, hapana.
Mm. Mm.
Nimeitwa mpaka kwa list, twende mpaka kwa list.
Mm.
Hata huku ni kuzuri, si ndio? Ni kuzuri kabisa.
Ni kuzuri mama, as long as tuko wazima tu.
Eh, ni kuzuri. Eh, watu wakiwa wazima na isipokuwa sasa ni hiyo kuungua ukiwa mzima, hii mambo ingine ni Mungu anapeananga, si ndio?
Mm. Mm. Kweli.
Si watu wanafanga na wanaacha vitu vingi.
Eh, kweli mama.
Tusisumbuke mioyo sababu ya vitu dogo dogo.
Mm. Mm.
Eh, kwa hivyo sasa umeenda hosi?
So after nilienda hosi, nikaona nitumie hii so ujue, naona the more naenda hospitali, the more inakuwa worse.
Mm, mm, mm,
Juu nikienda nikifungwa, nikiwekwa hizo dawa, nikitolewa, si unajua sasa venye inaoshwa tena inaanza upya.
mm. Sasa hujafungwa?
Mm. Juu sasa nikienda hosi, nikifungwa hivyo, nikitolewa tena inaanza.
Mm, mm.
Eh.
Oh, wakifunga alafu inakuwa wazi.
Mm. Sasa si unajua ukienda unaoshwa, unapakwa zile dawa unafungwa.
Mm, mm,
After 2 days ukienda kutolewa bado unafanyiwa the same.
mm.
Mm. Sasa inabaki hivyo hivyo.
Oh my God. Lakini Mungu ni mwema, najua Mungu atakuponya kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Amen. Mm.
Sasa wakati uliniambia vile huko, nikasema hata kama niko na mambo mengi, wacha ni stop zingine nikuje nikuone na nione vile unaendelea, kwa sababu ni vizuri na tumefurahia sana kukuja na kukuona.
Mm. Asante mama. Mm. Asante. Mm. Hata mimi nimeshukuru sana mmefika. Mm.
Utapona, ujikaze, kuna Mungu anatenda mambo makuu, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Ehe, tutaweza kuona.
Mm.
Unajua sometimes watu wataweza kuona ni kipindi, sio amejifunga leso, tutajuaje?
Danganya.
Anadanganya.
Mm.
Sometimes ni vizuri kupeana evidence, watu wasione Pastor Nancy sijui anafanya nini, waone.
Mm. So inaanzia hapa.
Oh my God, can you mulika concentrate?
Iko sawa. Juu ya nini?
Hmm?
Juu ya nini ya mastrike pia iko sawa tu.
Yeah, must eh? Okay.
So naweza onyesha kwa mgongo?
Eh,
Utaweza kusimama?
Eh.
Nisaidie.
Simama tu.
it is bad. We, you know.
Sawa.
Eh, iko sawa.
Oh my God. Wait. Hey, thank you Jesus. Devil is a liar.
Mm.
Si ndio nakwambia. Sasa mtu akiona umefunika hivi,
Nadhani ni uongo.
utaweza pasta kwani alikuwa anaenda kufanya nini? Hatujaona.
Mm.
Sometimes ni vizuri kuwa na evidence, eh?
Ni kweli mama.
Hata ukiambia mtu unafanya hivi, wasione kama ni kitu ya kujiwekelea. Ui, lakini Mungu anakupenda. Anakupenda kwa sababu haujaguzwa uso.
Mm.
Na hata hiyo mwili Mungu ataiponya kwa sababu ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu.
Amen.
Biblia inasema kwamba tukimwamini mambo makuu yatatendeka.
Mm. Amen.
Na kwa sababu aliponya watu wa kale na hata sasa anaendelea kuponya, hata sasa Mungu atatenda na hizo vidonda zitakauka. Tutaomba leo na Mungu najua kuna jambo atatenda kwa sababu he is a good God.
Amen. Mm.
So don't worry, usiogope, usikuwe na hofu.
Mm.
Mungu anakupenda na usijiulize maswali, usicomplain. Jua watu wanapitianga katika majaribu, ndio Mungu anajitukuze.
Amen.
Kwa hivyo unapopitia katika majaribu, kwa sababu kuna sababu na Mungu ndiye anajua kwa nini hii yote.
Mm.
Lakini sometimes tunapitanga katika mapito, tunaanza kulalamika, unaanza kuuliza why me, why me, you know?
Mm. Mm.
Lakini nataka kuambia Mungu anakupenda na atakuponya.
Mm. Amen, mama.
Si unajua kuna watu wanachomekanga mpaka vidole nini zina yani kila kitu, hata mtu ukimwona unamhurumia sana, lakini we Mungu amekusaidia.
Mm. Kila kitu hata mm. Mm.
Devil is a liar.
Mm.
Shetani ameshindwa, hana nguvu, hana uwezo.
Katika jina la Yesu. Mm. Amen.
Unataka kuniambia si mtu alikuchoma?
Ah, si mtu alinichoma mami.
Eh.
Ilikuwa tu ni Friday date 18. Nimeamka tu vizuri.
Unajua nauliza maswali ya mtu ako pale juu, kuna watu atauliza hii chai ilikumwagikiaje, you know?
Eh. Mm. Okay. Si mtu alinichoma. So ilikuwa hiyo date 18 Friday. Niliamka tu vizuri nikaenda kazi. Sasa hivyo asubuhi tu imepikwa, nilikuwa nafanya pale kwa ka restaurant kingine pale Ruiru. Sasa si nilibeba sufuria kubwa hivi, nilibeba tuende ku supply kwa flask. Sasa vile nilibeba hivi kuinua tu vizuri, nika step karibu nifike penye nafaa kuweka na nikateleza nayo. Sufuria kubwa.
Oh.
Hata t-shirt moja, t-shirt nilikuwa na iko hapa ilikataa kung'ara ya black. Ndio hii hapa juu, ilikataa kung'ara juu.
Oh. Hebu tuletee hiyo t-shirt.
Ile ndio hii hapa.
Mungu wetu ni mwema.
Nilikuwa na hii nguo.
Oh, ulikuwa na hii.
Na nilikuwa na hii t-shirt.
Okay.
Yeah.
Oh, mpaka ikashikana kabisa. Hey guys, mnaona?
Imeosha twice lakini imekataa.
Alikuwa na hii lakini sasa haijang'ara.
Mm.
Ndio aliungua nayo. Sawa? Na natumaini mmeona. Lakini Mungu wetu ni mwema na hatutakuletea hofu.
Yeah.
Najua mama wakati anaona msichana wake unaona woi, lakini mimi sijakuletea hofu.
Mm. Mm.
Nimekuja kukuambia kwamba Mungu anakupenda.
Mm. Amen.
Sawa? Mungu anakupenda na atakupigania na setup zote za shetani zikapate kushindwa.
Mm. Katika jina la Yesu.
Unajua mitego ni mingi sana. Shetani wanga anatutega nayo.
Sana mama. Mm.
Unategwa na shetani, anaona kama ameshinda lakini hajashinda.
Mm.
Bado hujaumia uso. Bado hajakuharibu uso.
Mm.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, utapona, utakuwa mzima katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kwa hivyo ujipatie nguvu na ujue kwamba Mungu anakupenda vile uko.
Mm. Amen.
Sawa sawa.
Yes, ma'am.
Watu walipata watu wanapitia mambo mazito sana na magumu sana.
Mm. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Unakuta mtu ameungua kila kitu mpaka unashindwa ata survive namna gani. Lakini wewe Mungu ni mwema, umetoka hospitalini, uko kwa nyumba.
Mm.
Mwofa usiangushe nyumba. Uko kwa nyumba na bado Mungu anakupenda.
Mm.
Sawa sawa.
Amen. Mm.
Sasa ungetaka kuambia mtu pale nini?
Sema tu ni mimi tunaweza shukuru Mungu kwa sababu unajua hata vile najiona hivi, miguu zangu ziko sawa, mikono ziko sawa, uso iko sawa, na tu niko mzima. So watu wasikuwa na usi give up in life. Kuna milima na mabonde, kuna majaribu inakuja inapita, lakini na Mungu yote yawezekana. Juu sasa nilikuwa nimejua huyu mom for long, anamfuata, nikasema mimi nitamtafuta tu angalau akuja nione na mtrust sana.
Amen. Amen.
Nimeona mambo amefanya through kupitia huko kwa Jay ni makubwa sana na mengine.
Mungu akubariki sana. Najua Mungu atakupigania kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Kweli.
Unatuambia tu tukimwamini atatenda mambo makuu. Na majaribu, Biblia inasema majaribu haina budi kuja, inakujanga ndio itutie nguvu ama itie mtu ako pale nguvu. Maybe kuna mtu pale ameungua kila mahali, anashindwa afanye nini. Akikuona anapata nguvu, at least anaona huyu amejikaza hata hali.
Kwa tuna nguvu.
Ndio kwa maana mtu mwingine angekuwa hapa amelia mpaka tushindwe namna gani, lakini umejikaza, uko na nguvu, na ni vizuri kujikaza ndani ya Kristo Yesu.
Kwa kweli mama.
Najua Mungu atakupigania, Mungu atakuwezesha.
Amen.
Sasa huku nakaa na nani?
Nakaa na dada. Ndio huyu pale, hata anafanya tu kibarua huko market.
Oh, mnafanyanga naye? We ni kasichana? Okay.
Hata hicho ni ndio huyu hapa tunafuatana tu.
Oe. Oh. Oh, mna
Sasa pia anafanya kibarua huku tu.
Okay. Oh. We jua ya kwamba Mungu anakupenda, Mungu atatenda mambo mema, Mungu atakuponya.
Amen.
Usijilize why, why, why. Wacha why ikuwe ya Mungu, kwa sababu Mungu ndiye anajua kwa nini ulipitia haya, si ndio?
Amen. Ni God we trust, mama.
Yeah, you trust in the Lord na mambo itakuwa sawa. Biblia in the book of Psalms. Can you give the Bible?
Nyumbani nayo wanasema aje? Home.
Home.
Mm.
Sasa babangu ako place inaitwa Migori. Sasa ameshinda kusema niende home, lakini mimi najipea matumaini nitakuwa sawa.
Oh, wanasema uende home.
Sasa na nikitoka hapa niende kukaa na mom tena. Naona tu nitakuwa sawa.
Okay.
Nitakuwa sawa na nirudi kazi.
Okay. Au unaona hautaki kwenda kupatia mom pressure.
Najua kwetu ni mbali. Kwetu ni huko Western, so
Kitabu uende kwa gari itakuwa tasi.
naona tangu niende gari niende, naona na imani tu nitakuwa sawa.
Utakuwa sawa kwa sababu Bwana si yuko, na Bwana ni Bwana mwema, atakuponya, atakutenda mambo mapya. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu.
Amen.
Kuna neno nataka tusome hapa katika kitabu cha Zaburi. Ama acha tusome katika kitabu cha Ezekiel.
Zaburi means psalm in Swahili, referring to a sacred song or the book of Psalms in the Bible.
Kitabu cha Isaia, Ezekiel, acha tusome Ezekiel kwa sababu naipenda sana. Ezekiel 37. Ezekiel 37. 37. 37. Ezekiel 37, 10 inasema, 11 inasema, kisha akaniambia, mwanadamu, mifupa hii ni nyumba yote ya Israeli. Tazama, wao husema, mifupa yetu imekauka, matumaini yetu yamepotea, tumekataliwa mbali kabisa. Basi tabiri uambie, Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitafungua makaburi yenyu na kuwapandisha katika makaburi yenyu, enyi watu wangu, nami nitawaingizeni katika nchi ya Israeli. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapofunua makaburi yenyu na kuwatoa nyinyi katika makaburi yenyu, enyi watu wangu. Nami nitatia roho yangu ndani yenyu, nanyi mtaishi, nanyi nitawawekezeni katika nchi yenyu.
Nanyi mtajua ya kwamba mimi Bwana nimesema hayo na kuyatimiza, asema Bwana. Hiyo ni maandiko, kwa sababu siku moja Israeli walikuwa wamefananishwa na mifupa mikavu, lakini wakati Mungu aliambia Ezekiel atabirie mifupa, aliona mifupa imesimama na wakakuwa ni jamii kubwa sana. Lakini Mungu akasema hawa watu wangu ni watu wa Israeli ambao wanasema hawana matumaini, matumaini yao imepotea, hawana, wanaona kama kabisa kabisa Mungu ni kama amewakatalia mbali. Wanaona ya kwamba ni kama mifupa yao imekauka sana, hata hawana tumaini. Lakini nimekuja kukwambia leo Deborah, ya kwamba kuna tumaini ndani ya Kristo Yesu, ya kwamba mifupa yako lazima itang'aa katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba Bwana hajakukatalia mbali, Bwana yuko karibu na wewe na anajua kwa nini ulipata hiyo majanga na ataenda kukupigania.
Amen. Amen. Amen.
Ataenda kukupigania kwa sababu Biblia inasema atafunua makaburi yetu.
Amen.
Hao ni Waisraeli waliambiwa atafunua na sisi atatufunulia makaburi. Kule tulikuwa tumewekwa na shetani, Bwana akatutoe huko, atavunja vunja hizo makaburi, badala tukae huko ndani atutoe na atatutia dawa njema ndani yetu.
Amen.
Kwa hivyo ninajua kuna jambo Mungu after this atakutendea kubwa, na kuna ushuhuda utakuwa naye.
Amen. Amen.
Utakuta mtu amegonjeka, utakuta mtu maybe ako na hii station, unaanza kumwambia hata mimi nilikuwa katika hiyo station na Mungu hakuniacha na sikukufa, bali nilimtukuza Bwana.
Mm. Mm.
Na ndio Daudi alisema in the book of Psalms 122 ati aliangalia kote kote, akaangalia majeshi, akaangalia nini, lakini akaona msaada wake utaweza kutoka wapi. Akaangalia milimani akifikiria msaada wake utaweza kutoka hapo, lakini akakosa mahali msaada wake utaweza kutoka. Akasema msaada wangu lazima utoke kwa Bwana. Misaada yetu haitatoka kwa wanadamu, misaada wetu utatoka kwa Bwana aliyeumba nchi na dunia, Aliyeumba nchi na mbingu. Kwa hivyo ni kujitia nguvu na kumwambia Bwana akusaidie, na usilose hope, ukuwe na tumaini, ujue kwamba Bwana anakupenda, Bwana anakujali.
Mm. Mm.
Si ati hakujua ikikuja, alijua, lakini sometimes ingine inakujanga ndio Mungu aone tutafanya namna gani. Lakini nimefurahia Bwana, uko na amani, uko na nguvu, at least uko na nguvu, na nimeshukuru Mungu.
Mm.
Hey, hata sikujua ati iko hivyo, lakini sikujua.
Mm.
Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, najua atakupigania kwa sababu ni Mungu mwaminifu.
Amen. Mm.
So ujitie nguvu na ujue kwamba Bwana anakupenda.
Amen.
Wacheni tuombe. Acha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele.
Mm.
Asante kwa sababu ya Debora mfalme wa falme, na mkabidhi mikononi mwako Jehova Jireh, nikikemea kila nguvu zote za giza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maroho ambazo zilimseta ili akaweze kuungua hivi Bwana, ninajua Jehova kuna jambo utatenda katika jina la Yesu Kristo, na nena hizi vidonda zikaweze kukauka katika jina la Yesu Kristo.
Asante. Mm. Katika jina la Yesu. Mm. Mm. Tenda Baba. Jina la Yesu Kristo. Mm. Katika jina la Yesu Kristo.
Mkono wako uponyaji Bwana ukaguze kila mahali kumeungua, ikaanze kukauka katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Guza Baba. Kauka jina la Yesu.
Anapelekwa hospitalini, inaanza kuwa wasi, lakini katika jina la Yesu Kristo, Mungu ambaye tunakuabudu, Mungu ambaye ni Mungu mkubwa, tukikuita unatuitika, unatuonyesha mambo makubwa hatujawahi yaona na kuyasikia katika jina la Yesu Kristo.
Mm. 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 Jehova. Mm. Jehova. Jina la Yesu Kristo.
Hiyo mambo ndio unaenda kufanya kwa Debora kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. La Yesu Kristo.
Mkono wako wa baraka, mkono wako mwenye nguvu, kaweze kumguza, kaweze kumguza katika jina la Yesu Kristo.
Mm. Mm. Guza Baba. Guza Baba. Jina la Yesu Kristo.
Nakemea kila roho ambazo zitaweza kuinuka na kuongea kinyume na maisha yake katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana mpiganie, Bwana mpiganie kwa jina la Yesu Kristo.
Mpiganie Baba. Mpiganie Baba. Mm.
Nasema ni asante kwa sababu umemhifadhi Jehova Jireh, umemhifadhi, uso wake uko sawa, miguu na mikono mtu aweze Lakini Jehova Jireh ulijua kwa nini.
Asante. Mm. Mm. Mm.
Natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza hizi vidonda zikakauke katika jina la Yesu Kristo.
Uponyaji. Uponyaji. Kauka. Jina la Yesu Kristo.
Ninajua tutakuja kushukuru kwa vile utakuwa umetenda mambo ya ajabu katika jina la Yesu Kristo.
Jehova.
Nakataa maroho zote za witchcraft ambazo zitaweza kunena kinyume na maisha yake kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo.
Bwana wa majeshi, mpiganie.
Mpiganie Baba.
Wazazi wao najua wako na hofu, wako mbali, wanashindwa watafanya nini, lakini kwa jina la Yesu Kristo nawaitishia amani, nawaitishia amani kwa jina la Yesu Kristo.
Amani. Amani. Yesu Kristo.
Nafunika Debora na damu ya Yesu Kristo, kule adui aweze akamuona.
Yehova. Damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen, amen, amen.
Asante Yesu.
Debora, Mungu anakupenda na uzidi na kutumainia Bwana, na Bwana atakuponya.
Amen.
Sawa, tumeomba na najua Bwana atakuponya kwa sababu ni Mungu mwaminifu na ni Mungu mwema.
Ataniponya.
Hi guys, mumeona kule tulikuwa tumemwambia, tulikuwa tumesema nakuja, nikamwambia nakuja kuona msichana amekuwa akinitafuta, na leo nikasema lazima nifunge kila kitu nikuje nimuone. Si mmeona? Mtaona vile ako, lakini shetani ameshindwa, hana nguvu na hana uwezo. Najua Mungu anaenda kumpigania, Mungu anaenda kumtenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu damu ya Yesu iliyomwagika Kalvari inaweza mambo yote, na hata sasa inaweza kwa jina la Yesu Kristo. Uko mahali hapo, uko na shida, unasikia umefika mwisho, umeungua, juu this is case ya kuungua, umeungua, maybe uko pale umeungua sana, unashindwa hata kufanya nini. Angalia, kuna mwingine ameungua lakini amejipa nguvu ndani ya Kristo Yesu. Hata wewe jua kwamba Mungu anakupenda na hata atakuponya kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo tuendelee kujitia nguvu ndani ya Kristo Yesu, naye Bwana atatenda. Wacheni tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, twalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele.
Jehova.
Asante kwa sababu ya msikilizaji wangu aliye mahali pale, Bwana wa majeshi.
Asante.
Wengine wanapitia mambo magumu, maybe kuna mtu ameungua, anashindwa afanye nini, lakini katika jina la Yesu Kristo namuombea uponyaji. Naomba hizo vidonda zikakauke katika jina la Yesu Kristo.
Kauka. Jina la Yesu Kristo.
Bwana, achilie uponyaji, mkono wako wa uponyaji ukaweze kutenda kazi njema kwa jina la Yesu Kristo.
Achilie Baba.
Asante ni kwa sababu ni Alfa na Omega.
Asante Baba.
Pokea sifa na utukufu. Bwana, ponya watu wako ili wakaweze kukuinua, wakaweze kukufurahia kwa jina la Yesu Kristo. Asante ni kwa kuwa ni mwema.
Asante.
Pokea sifa na utukufu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amen.
Hi guys.
Asante Yesu.
Kama vile sasa mmeona msichana wetu ako hapa, na nashukuru Mungu kwa sababu ya uwezo wa Bwana. Ako hapa, mmesikia kwao ni mbali sana, hata hawezi tena aka travel kwa sababu ako pabaya. Ako pabaya, mkisikia ninasema ako pabaya, maybe hatukuweza kuonyeshana kabisa juu ya YouTube is strike, lakini ako vindoni, ameungua mpaka mgongo, ameungua mpaka waist, mpaka chini. Kwa hivyo tuendelee kumwombea, tuendelee kumshikilia na maombi. Maybe uko hapo, mtoto huyo mama yake ako mbali na ndio ametafuta Pastor Nancy, na Pastor Nancy amekuja, nimemfanyia ka shopping na najua Mungu atatenda jambo jipya. Wewe uko hapo, maybe ungetaka kusaidia huyu msichana, utaweza kuniambia hapo, kuna namba yangu hapo, utaniambia, niambie fanya jambo. Kama angalia ni kasichana ketu kazuri, na kama ameungua hivi aweze akafanya kazi. Kwa hivyo ni vizuri ukiwa hapo utaweza kumsaidia. We drop kitu yako hapo na Mungu atazidi kukubariki. Wacha tumwangalie, wacha tumsupport, tumsupport, na Mungu atazidi kuwabariki na atakuwatenda mema. Ameenda hospitalini, bado vidonda ziko fresh. Hata mimi nimekuta amejifunga, ndio namuuliza tutaweza kumuona. Ndio msione ai Pastor Nancy kwani anasema mtu ameungua na hatuoni kule ameungua juu ako smart uso. Lakini wapendwa, mkimuona vizuri sana utasikia hata wewe eh. Lakini Mungu wetu ni mwema, najua mtamsupport na mkimsupport Mtaniona hapa tena nikimletea support yenu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana na azidi kuwatenda mema. Bwana awabariki sana na watende mema. You subscribe, you share, you comment and you like. God bless you. God bless you.